Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mtanzania aliyepo Ukraine aelezea jinsi hali ilivyo katika mji wa Kharkiv ambapo anasomea masomo yake ya udaktari bingwa. Akizungumza na mwandishi wa BBC Martha Saranga, Dr. Evans Liseki amesema milipuko kadhaa imesikika na ameamriwa kukaa ndani na mamlaka, hivyo ameshindwa kuhudhuria masomo. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata taarifa zaidi. Ukitaka kwa dereva bora basi tembelea shule bora kabisa udereva ni New Vision VTC Driving School, shule ambayo inakufunza mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa kupata taarifa zaidi. Endelea kufuatilia The Judges Media kwa taarifa mbalimbali, na hapa nakukia mazungumzo kati ya mwandishi wa BBC Martha Saranga pamoja na Dr. Evans Liseki.
Mimi Ukraine niko Kharkov. Kiukweli sisi kwangu mimi na wengine ambao ni Watanzania wenzangu tuko katikati ya mji. Sasa tunakuwa tukisikia tu hiyo milipuko, lakini kiuhalisia hali iko salama na tumeshapewa miongozo kwamba tutulie ndani, tusitembee, na nchi kama ilivyotangaza imetangaza hali ya dharura. Kwa hiyo tumekaa ndani tunasubiri miongozo.
Unajisikia uko salama?
Kiukweli kwa sasa naweza nikasema niko salama, lakini kuna hali ya kupanic. Lazima kama binadamu hali ya kupanic iwepo.
Mnasikia nini mkiwa ndani?
Lakini
Huko nje nini kinasikika?
kweli tunasikia kwa mbali milipuko ambayo hatujui ni kama ndio kweli ya mapigano hiyo au ni milipuko gani, lakini si milipuko ya kawaida, ni milipuko mikubwa.
Vipi kuhusu shughuli za kila siku? Wewe mwenyewe shughuli zako unafanyaje?
Shughuli za kila siku, mimi ni daktari mwanafunzi ambaye nimekuja hapa kwa ajili ya kusoma kuwa daktari bingwa mbobezi katika magonjwa ya upumuaji. Sasa kwa leo kiukweli hatujaweza kwa sababu mara nyingi huwa naenda hospitali kama darasa langu, lakini leo tumepewa kidogo kuambiwa kwamba tusiweze kwenda. Kwa hiyo shughuli nyingi na wanafunzi wengine wa vyuo vingine wameambiwa wasiende, wabaki nyumbani, watulie, wakae maeneo ambayo yanaweza kuwa ni salama.
Vipi kuhusu mamlaka kutoka nchini Tanzania na ama ubalozi wa Tanzania, umewapa maelekezo yoyote na hatua za kufuata?
Tunashukuru sana ubalozi wa Tanzania uliopo Sweden. Kiukweli umekuwa ukiwasiliana sana na viongozi walioko hapa na wametupa maelekezo, na kweli kuna hata kabla ya kuanza kusikia hii milipuko siku tuseme wiki mbili, wiki tatu nyuma tulikuwa tumepewa fomu kwa ajili ya kujirejista kujulikana Watanzania tuko wangapi, lakini kiukweli msaada ni mkubwa. Yaani niseme tu kwamba ukaribu wetu wa ubalozi ambao unatupa taarifa ambazo pia nadhani zinatoka kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, naamini kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tunapewa maelekezo mazuri, na maelekezo ambayo tunaambiwa tukae pamoja na tusitoke nje. Nadhani tutakuwa tunapewa maelekezo hadi muda utakavyokuwa unakwenda.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.